Zaliwa hivyo. Mtu anakuambia wewe ni chotara, baba yako alikuwa mzungu Mjerumani. Unasema ndio ndio hivyo. Unaanza kutembea kama nyau sijui ya wapi. Kumbe ndugu yangu mpogoro tu una sifa zinaua. Kina dada, sifa zinaua. Ukiona kijana anakusifia, chunguza mara saba. Ukisifiwa angalia hii sifa ni ya kweli. Hapa yani una sauti ya upole, mbona unaongea kama kimalaika kimetoroka mbinguni? Na unasema ni kawaida yangu. Kawaida yako. Angalieni, na mnajikuta mnajizima data. Nyumbani unaelekezwa hiki huelewi, kazi za shule haziendi, chuo humalizi. Kila siku weekend assignment upeleki. Kila siku ni kugombana na malecturer tu. Una sapu za kutosha. Mpaka nyingine zinasema tutasapua lini jamani? Kisa mahusiano, umechanganywa, umevurugwa kama mtu amekuvutisha bangi. Huelewi. Simu na wewe, simu na wewe. Kila siku unalala saa 9, saa 10, saa 9, saa 10. Utapumzika lini? Mtu amekonda ameishia. Wanangu, haya muyachunguze vizuri. Yaangalieni vizuri, yanawaumiza, yanawatesa, yanawafanya hata mambo ya Mungu hamuyapendi. Kwa sababu mwanadamu ana dhamiri. Dhamiri hai ni mto mzuri wa kulala. Ukiwa na dhamiri safi utalala kwa amani sana. Lakini vijana wengi dhamiri inawasuta kwa sababu wanajiona dhambi walizozifanya, wanajiona kwamba sina hata haja ya kwenda kukaa karibu na Mungu. Ukisikia mambo ya Mungu unakuwa aggressive, unachukia kwa sababu unajijua mwenyewe, yani una dhambi zako. Kijana ana msururu wake hapo. Juzi alikuwa sijui wapi, Masaki. Juzi ni Tegeta. Kuna mwingine, kuna mwingine, kuna mwingine. Huyu huyu kijana unamwambia twende tukabebe vipaji tupeleke. Tena beba vile mkate na divai upeleke mbele. Anaogopa, anaona kweli mimi ni mdhambi hata sisubutu. Unashangaa mtu anakuwa na hofu hofu za ajabu. Dhambi inaleta hofu. Kwa hiyo wanangu, chunguzeni haya mambo mnayoyakimbilia haya. Yanawafanya muwe baridi, kwa sababu dhambi inapozesha mtu. Inakufanya usiwe na amani, unakosa maadili, unakosa moral authority au moral credibility. Unakuwa kama ng'ombe aliye katika mkia, huwezi kufukuza nzi. Upo tu, umekaa tu. Mwanangu, jua tu kama umevaa sketi ya majani usikae karibu na mbuzi. Tambua pia ni nani anaweza kuangusha kwenye dhambi. Jua kabisa mimi nikikutana na John, yani hakuna siku ndio hivyo. Kwa hiyo kwa sababu John ni mbuzi wangu na mimi nimevaa sketi ya majani, hata ataniacha uchi. Kwa kweli lazima nikae mbali. Wewe umeweka mayai mfukoni na sengeli imepigwa kusingeli si usingeli. Unasikia tun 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 tun. Unasikia watu wanatoka oyo. Na wewe na mayai yako umeweka mfukoni. Tulia tuli. Huwezi kucheza mziki ukawa umeweka mayai mfukoni. Au uko sokoni unauza mayai alafu unaanzisha ugomvi na mtu. Huwezi kuanza hivi. Au umebeba mkia wenye manyoya unapita karibu na moto, haifai. Tambua ni nani anaweza kukuangusha kwenye dhambi. Tambua hilo. Kila mtu anajua huyu mtu sio. Nimewahi kutoa mfano fulani kwenye mitandao. Nikasema paka alipewa mshumaa ashike, akaambiwa mulika. Ikaletwa nyama ya kitimoto ikawekwa pembeni, paka akawa mvumilivu akaendelea kumulika. Ikaletwa samaki zikawekwa pembeni, paka akaendelea kumulika vizuri. Harufu inakuja lakini anamulika. Ikaletwa sijui maziwa fresh yakawekwa pembeni, paka akaendelea kushika mshumaa. Ikaletwa sijui nyama ya mbuzi imerostiwa iko hapo, ikaletwa pale, paka akaendelea kuvumilia. Ni kama vile alikuwa anaimba Bwana nateseka, navumilia tu. Akaendelea kuwa mvumilivu. Katika kuvumilia kote huko, panya akapita. Panya alipopita akarusha mshumaa akakimbilia panya. Na wewe lazima ujue panya wako ni nani anayekufanya uangushe mshumaa wa imani yako, uchafue roho yako. Unamjua panya wako? Panya wako nani? Kuna mtu ni mlevi, yani yeye akiona Keivanti ndio panya wake, lazima arushe mshumaa. Kuna mtu akienda kwenye sherehe akiona bia lazima alewe, huyo ni panya huyu. Kuna mtu Amepita, msichana amepita, lazima ahangaike naye. Tambua ni nani anaweza kukuangusha dhambini. Ndugu zangu, kwa nini nataja yote hayo? Nataja yote hayo kwa sababu haya ndiyo yanayofanya vijana wanakuwa baridi. Baada ya kutenda dhambi kunakuwa na remorse, guilt. Guilt inakutafuna. Unajiona kabisa mimi sistahili kufanya mambo ya kimungu. Kwa hiyo unachagua tu kuwa baridi hivyo hivyo. Kwa hiyo pambana mwanangu, pambana. Kiuchumi vile vile, kwenye mambo ya uchumi, tambua kuwa mlinzi wa pesa unayoipokea. Watu wengi wanashindwa kuwa walinzi wa pesa wanayoipokea. Kuwa mlinzi, acha kujiibia. Tambua kabisa hii pesa, yani unaweza ukakaa na milioni 10 ukaendelea kufanya kazi kama kawaida bila kuchanganyikiwa. Wengi tunapata pesa alafu tunashindwa kuicontrol. Inatucontrol sisi. Kijana anapata pesa, yani kidogo hivi anaenda kununua vitu, pengine ananunua sijui kagari, sijui kasubaru, anaweka Twitter kila kona, fungulia mziki, anakunywa bia, anarusha chupa mbele, anaikanyaga inapasuka pa. Milioni 5 tu umepokea hizo, umeuza kiwanja cha baba yako alikuachia. Unashindwa kujicontrol. Wengi tuna kununua kitu ambacho hujapanga ni kujiibia. Unaenda Kariakoo, umeandika listi yako, si nitanunua hiki na hiki na hiki hapa. Ukifika Kariakoo, nunua vile ulivyoviandika. Wataleta watu sijui nini, kuna hii sijui chana ya wapi, sijui nini, sijui nguo ya Uturuki na nini. Unashangaa unanunua vitu ambavyo hujapanga. Jifunze kujipa adabu, adabu ya pesa. Wengi hawana adabu ya pesa, pesa zinawatesa. Jitahidi wanangu. Wengi sasa hivi hawaaminiki kwa lolote. Hata wazazi wenu hawathubutu kuwaachia kitu kwa sababu mmeshindwa kujicontrol. Yaani wazazi wamehangaika na nyie. Wazazi wenu bahati nzuri sana ni wapambanaji, wamepambana. Ila sasa ni kizazi, nyie ni kizazi ambacho kimezaliwa nchi ya ahadi. Sasa wazee walipita jangwani, nyie hamjapita jangwani. Nyie mmekuta tu pengine mmezaliwa, nyie pengine school basi, you know, mommy, hello, daddy, I want to go to the swimming pool. Na nini, ndio kizazi chenu hicho sasa hivi. Mmezaliwa nchi ya ahadi, kwenye mageti na magari ya njano. Sawa. Pengine nyinyi hamjui sana uchungu wa vile vitu ambavyo wazazi wenu wamevitafuta. Nyie pengine mnafikiri maisha ni kufungua friji na kuchukua tu sambusa na yogurt na kunywa. Leo akidondoka mzazi wako leo, hutaamini. Utaitafuta hiyo yogurt, utaona jinsi itakavyokuwa ngumu kuipata. Kwa hiyo wanangu, niwaombe, kuweni responsible. Uvivu, hizi simu zimemeza, hizi simu hizi zimetukamata. Zimetukamata, ni tumerukia huku pap, watu wanacheka wenyewe kama vichaa. Watu hawaongei, ule undugu wa karibu umeisha. Mnakesha huku, mko busy kuforward messages za kupata hela ambazo hata hazina kitu chochote. Jamani, wazazi wenu walikuwa majembe. Wengine walivyokuja Dar es Salaam walishukia Kisutu, ilikuwa stendi ya Kisutu. Wengine wakashukia Ubungo, wengine wakashukia, ndio wa siku hizi wanashukia Mbezi. Lakini wazazi wenu walikuwa wapambanaji, walianzia nyumba za kupanga, wamehangaika na mama na baba, wameteseka, wamejitahidi mpaka wakawa na sehemu yao ya kukaa. Nyie ndio mmezaliwa sasa kule kwenye sehemu yao, nchi ya ahadi. Sasa hamjui matatizo ya jangwani. Sasa wazazi wako wanahangaika, wanafungua kibanda, wengine wanakusomesha mpaka wanakupeleka sio Malaysia, sio Uingereza, wengine China. Unarudi unashindwa kukaa dukani kutunza chupa moja ya Keivanti. Yaani huwezi kukaa mpaka saa 10 kabla hujazima data. Umepewa duka tu mpaka saa 10 tayari huwezi, wanakuja kukuchukua. Aibu. Mpaka wazazi wenu wanajiuliza, wanakuja kuambia father, nifanye nini? Huyu mtoto wangu nimekosea malezi wapi? Ni kweli unapendwa, lakini wanangu lazima mjifunze kuwa responsible, kufanya kazi. Ninyi pengine mlikuwa na kina dada wanawafulia nguo, wanawapasia, unaitwa majina mazuri, unapelekwa swimming si wapi huko. Lakini mwanangu nakwambia lazima ujifunze. Unakuta kijana kama wewe hujui kudeki, kijana kama wewe hujui kupika chai, Unaachwa nyumbani eti I'm not able. You're not able. Natamani upelekwe kama shule za seminari hivi. Ukichukua fomu ya seminari pale chini pana maneno pale kwamba aje na slasher na jembe. Ipo. Na kuna shule za baadhi ya masisters zimeandika asisahau jembe na slasher na fyekeo. Kuonyesha kwamba au aje na panga. Kazi. Vijana wengi hawapendi kazi, wanataka vitu soft. Lakini wanangu wengi mmemaliza shule na hamjaajiriwa. Lakini pia pamoja na kulalamika sijui sekta sijui vitu gani, jichunguze na wewe. Hivi mimi nikoje? Maadili yangu yananitetea katika kufanya hiyo kazi nayoomba? Kwanza naenda kuomba kazi nikiwa nimevaaje? Wewe unaenda kuomba kazi umevaa kigauni, kisketi kiko huku, kikishikwa na moto unarudi nyumbani huna kitu. Unaenda kuomba kazi na vimiguu vyako kama vya nzige, pom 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 pom. Unaenda kuomba kazi. Mwanangu, nitakukabidhi wewe kazi yangu kweli, kazi niliyoipambania mimi, nikakupe nikakufanya secretary. Wewe si utageuka kuwa mtego wa kumaliza hao wafanyakazi wangu? Kuna vitu unaenda kufanya lakini hujui kwamba wewe mwenyewe ndio unajidisqualify peke yako. Chakula kilichofunikwa ndicho kinachovutia kula, ndio safe. Wanangu, mabinti, sio raha sana kuonyesha vimiguu vyako. Sio raha sana. Jifunike mwanangu, jifunike. Wazazi wetu walikuwa yani wajawazito hata hujui kama ni wajawazito. Unashangaa tu ametoka kwenye majani amerudi na mtoto. Unasema kumbe alikuwa. Nyie sio mnafurahia nini? Kwa kisingizio eti kuna joto, joto Dar es Salaam, joto. Wanangu, funikeni miili yenu. Funikeni, nawaambia live, hakuna chenga. Funika. Chakula kifunikwe. Funika mwanangu. Jisitiri. Heshima yako inatokea hapo. Mambo ya kuiga tamthilia, kuiga mambo ya kwenye tamthilia, uangalie vizuri. Haya yatakufanya huu sio utamaduni wako. Wewe umetoka zako Kagera huko. Mngoni mwenzangu umeingia hapa Dar es Salaam. Na wewe unajifanya eti Mfilipino. Mwanangu, vaa vizuri. Vaa vizuri. Funika kifua chako. Funika. Hakuna mtu anataka kukuona. Umening'iniza maziwa vyako huku juu kama mtu amening'iniza sijui nini. Funika. Wewe una heshima, unatakiwa uheshimiwe. Kuna heshima nyingine, kuna dharau nyingine unazitafuta wewe mwenyewe. Usiige, sio vitu vyote vya kuiga. Hivi mwanangu vitakufanya hata ukienda kuomba kazi utakosa tu. Ishi vizuri, vaa vizuri, kuwa decent. Lugha yako pia ipruni, ina matawi mengi sana. Lugha yako sio nzuri. Nenda kwenye kazi, kaa ongea vizuri, watu wanachunguza. Wanasema huyu ni mtu ambaye anaweza kumwamini nikampa vitu vyangu kweli au ataharibu. Kwa hiyo wanangu, chunguzeni. Najaribu kupita kila kona. Maadili mema. Maadili mema yatakutetea mwanangu. Yatakufanya upendo na jamii, wewe mwenyewe ujipende na Mungu pia atakupenda. Maadili mema. Maadili mema ni kupambana na uovu. Na kuna usemi wa wazee unaosema anayeweza kushinda tamaa zake amemshinda adui mkubwa kuliko wote duniani. Ukiweza kushinda tamaa zako umemshinda adui mkubwa kuliko wote duniani. Kwa hiyo wanangu, pambaneni na hisia zenu. Acheni tabia za mwana mpotevu za kutaka kudai haki ya haraka haraka. Na alivyoondoka akaenda kutumia zile pesa sio na nini na makahaba. Acheni kuchezea viungo vyenu mkiwa wadogo. Vitunzeni, fainali ni uzeeni. Kama nimesema vibaya, toa ushahidi wa neno baya. Lakini kama nimesema vyema, mbona mnanuna? Au hivi vitu navyoongea ni vya uongo?
Ni uongo? Je, wewe si mmoja hapo kati ya watu hao? Msijifanye kupotezea hapa jamani, naombeni. Msijifanye kwamba nyie hamjui ile chuni ya Ijumaa Kuu. Si mnaijua? Petro aliulizwaje? Je, wewe sikukuona bustanini pamoja naye? Akajibu. Naomba tujibu wote, tuko wengi. Je, wewe si mmoja hapo wafuasi wake mtu huyu? Je, wewe kijana ulioko hapa, sio wewe ambaye una mahusiano na mzee fulani? Tulia, tulia, ambaye tayari amekupa tena vidonge vya pitu unatembea navyo ili basi isije. Ni wewe. Je, wewe kijana ulioko hapa, sio wewe unaandikia wazazi wako, unawaambia kwamba nimeingia mwaka wa pili, kumbe mwaka wa kwanza ulisapu na umeamua kuondoka, sasa hivi unafanya biashara ya Uber. Na kuambia ni wewe. Je, wewe kijana wa kiume uliokuwa hapa, sio wewe unaambia watu nyumbani kwako, nyumbani kwenu ni matajiri, baba yako anafanya ishara, anafanya wizara ya fedha, kumbe ni mkulima yupo kule Kagera anapambana na hali yake. Ni wewe. Je, hayo tunayoongea ni show off au ni ukweli? Sasa kama ni kweli inafanyaje? Vigezo na masharti kuzingatiwa. Fanya jambo mwanangu. Muda unaenda, ujana unapita. Watu wanatamani ujana, wazee wameshafika uzee wanatamani warudishwe nyuma. Haiwezekani. Fanya jambo. Tumeshaona wengi walioishi vibaya. Tuna wazee ambao hawawezi kushauri kitu. Pengine ni wale wahuni wa zamani wamezeeka. Samahani kwa wazee tulioko hapo. Lakini je, wewe si mmoja hapo kati ya watu hao? Ni yeye. Hakuna ni yeye hapa. Hakuna kumsemea mtu, unasema mwenyewe. Ndugu zangu wapendwa, wanangu, ninayo mengi sana na hata yale ambayo nimeandaa nafikiri nitayatuma tu, nitayatumia tu kwenye WhatsApp. Sikuweza kufuata vizuri, lakini niliona nikisoma sana nitachukua muda. Lakini ikabidi niende direct kwa yale ambayo yanajulikana. Pendeni familia zenu. Jisikieni furaha mkiwa kwenye familia zenu. Jueni ndugu zenu. Nendeni mkasalimie wagonjwa. Vijana sasa hivi mnaenda kwa wagonjwa mkiwa mmeweka mikono mifukoni. Tukienda kusalimia wagonjwa tunaenda na matunda. Tunaenda na kitu. Vijana hawaendi kwenye mazishi. Au mnafikiri nyinyi mtakufa? Mkifika kule mnapiga picha tu. Hamshiki hata jembe kufukia kaburi. Hambebi hata jeneza. Mpo tu. Mnaongea Kiingereza tu, mnapita tu. Yeah, sure. Yeah, yeah. It's true. Naombeni jamani, tupambane na hizo hali kama hizo. Wazazi wenu wanakufa mapema kwa sababu ya tabia zenu pengine sio nzuri. Angalia usije kawa sababu ya kumuua mzazi wako mapema. Watii wazazi wako. Control emotions zako. Jipe adabu, rudi nyumbani mapema. Tii mzazi. Epuka mihemko. Epuka kukimbilia vitu ambavyo bado hujafikia umri wake. Mwanangu, Mhubiri sura ya 12 mstari wa kwanza. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Hakuna kitu kizuri kama kumcha Mungu ukiwa kijana hivi. Ni nzuri sana. Kijana ambaye hana Mungu havutii hata kidogo, havutii. Ila ukimpenda Mungu, ukaishi kwa jinsi Mungu anavyopenda, unavutia. Hata kama ni ajira, watu watakuajiri tu. Watu kuna ambao wana PhD, sijui wana nini. Kuna mwingine amemaliza la saba, unamwamini wa darasa la saba kuliko mwenye PhD. Darasa la saba anasikiliza. Kama PhD yako inakufanya huna sikio la kusikiliza, ni mtu wa kupinga pinga tu kila saa. Nani akuajiri? Nani akuajiri wakati wewe ni kupinga tu? Unajifanya msomi, unanyanyua mabega. Mimi nitakaa tu na mtu ambaye ni wa kawaida tu, ambaye tunaelewana. Kama PhD yako inakufanya ushindwe kuambia watu umeamkaje za asubuhi, Hiyo PhD haina, ni useless. Wewe ni engineer, unajenga madaraja, lakini huwezi kusalimia ndugu zako. Tutakuwa na question mark ya hiyo engineering uliyopata, hiyo ilikuwa na ni halali kweli? Kwa hiyo usije ukashindwa na vitu vidogo, kudharau wengine, kuangalia watu, kuidentify watu kutokana na vitu walivyo navyo. Hii pia si sawa. Kila mwanadamu ni sura na mfano wa Mungu. Zaidi sana mwanangu, turudi kwenye ile Christus Vivit ya Baba Mtakatifu, kwamba Kristu yu hai, Kristu ni moto moto. Na waombeni vijana, parokiani kwenu, kwenye familia zenu, kwenye kazi zenu, kwenye shule zenu, kwenye kila chochote unachokifanya, Kristu awe hai, mfanye Yesu awe hai popote ulipo. Watu wakikuona wasiwe na swali jingine, wajue huyu ni kijana Mkatoliki kiwawa. Mwisho wa mdomo, tumsifu Yesu Kristo. Na washukuruni kwa kunialika.
Mapendo. Baba alitangaza hapa maungamo yanaendelea huko. Kuna watu wamekuja sasa hivi wengi sana, hawajui kama hiyo ratiba inaendelea. Mababa wapo wanaendelea kuungamisha, na ratiba yetu ya misa kama baba alivyosema kwamba ni saa 5 kasorobo ndio misa itaanza. Kwa hiyo ukiangalia muda wetu bado tuna muda wa maungamo. Lakini pia baba ameshafika, tumsikilize.
Mapendo daima. Tusimame basi tuweze kumshukuru Padre Prosper kwa kutumegea na kutukumbusha wajibu wetu kama vijana. Tunyoshe mkono wetu wa kushoto juu, mpungie Baba Prosper kwa shukrani. Mapendo daima. Basi tuketi. Basi kabla ya kumshukuru, anaomba maswali matano tu. Wale wanataka kuuliza maswali matano tu kwa yale aliyokuwa ameyazungumza hapa, pengine kwa ufafanuzi au nini. Watu watano. Kuna maiki hapa. Karibuni watu watano watakaotuwakilisha ili tuendelee na mambo mengine. Kuna mmoja hapa. Watu kama mmeingia ubaridi, amepiga msumari wa moto nini?
Tumsifu Yesu Kristo. Baba, asante sana kwa mafundisho yako mazuri. Mimi baba, katika maisha kidogo na umri, unaonaje swala la malezi, at least hata robo ya malezi tuliyopewa na wazazi wetu zamani yaletwe kwa kizazi hiki cha sasa hivi?
Tumsifu Yesu Kristo. Ukweli ni kwamba lazima ukubali kwamba wanasema cha zamani ni the old is gold, si ndio? Ni kweli, lakini pia hii haina maana kwamba ukatae wakati wa sasa. Lazima ukubali wakati wa sasa hivi kwamba tuna change. Ni kweli ukiwashindilia, kuna baadhi ya malezi ya zamani ambayo sasa hivi hayafai tena kwa vijana kutokana na mazingira, hayaendi. Lakini kuna tunu ambazo hata kama dunia ingebadilika kuanzia leo mpaka kesho hazibadiliki. Kwa mfano, kumsalimia aliyekuzidi umri. Hii haibadiliki. Kwenda kanisani kwamba Mungu ni mmoja, hizi tunu hizi hazibadiliki. Kwenda kuchukua sasa barua posta na Land Rover, au kwenda kuchukua mshahara na mfuko wa simenti unarusha kwenye carrier unaletea walimu, hivyo vitu vimebadilika. Siku hizi kila kitu unabonyeza kwenye simu, vitu vyako vyote vipo hapo. Maisha yamebadilika. Lakini lazima tukubali kuna tunu ambazo hazitazeeka. Kuna mafundisho mengine ya kanisa hayabadiliki. Labda kama kuna kitu wanataka kukirekebisha, lakini kuna tunu ambazo zinapaswa zibaki. Heshima yako, utu wako, kuheshimu wanadamu wenzako, vitu kama hivi ni muhimu sana. Lakini malezi ya wazazi kama nilivyosema, wazazi wa zamani walikuwa wanapambana sana. Pengine sasa hivi maisha yamekuwa marahisi kwa sababu wazazi wetu wamepambana kweli, na sisi tumejikuta tumezaliwa nchi ya ahadi. Baada ya kuzaliwa nchi ya ahadi, hatujui tena shida sana. Tunakuta bomba hapo. Kwa mfano mimi zamani, mimi nimezaliwa kwenye familia ya watoto 13. 13. Tulio hai ni 9, mimi ni wa 7. Yaani ukiniambia malezi kipindi hicho, mimi nimetoka familia maskini kidogo. Sio yenye uwezo kivile. Tulikuwa tukila, tunawekewa chakula hapo. Weka sinia hapo. Tunalizunguka. Alafu tunapangiana zamu ya kwenda kunawa mikono. Kunawa mkono unanawa faster. Ukirudi unakaa chini, hata hujalishi kama umegusa tena udongo, unapangusa kwenye. Na chakula ni cha moto. Ugali mdogo, nyama chache, tunahesabiana nyama kwanza. 1 2, chukua hapo. Alafu ikibaki mnakatiana. Sala fupi. Unasali sala fupi kwenye tumbo lenye njaa, wala sali sala fupi. Kwenye Baba na Mwana Mtakatifu, Baba na Mtakatifu. Marathoni inaanza, spidi yako ndio itakayo kuokoa. Tumekaa pale, unakula, unasikia kabisa mpaka unaungua. Yaani hapo unavumilia tu. Ukiona hali imekuwa mbaya, inabidi uanze kulia. Ameninyima chakula. Mama anakuita jikoni, njoo. Unaenda, mimi hajanipa. Mama anakupa sufuria yako, pengine ya ugali, anaweka hapo mchuzi kidogo na mboga chache na nyama mbili. Hiyo ni mali yako binafsi. Unapita nayo mbele ya watesi wako walio. Hiyo ni binafsi, unakula upendavyo. Nakumbuka kuna kipindi tunalala kitanda kimoja watu 6, watatu juu kule, watatu huku. Alafu nimelala na parachichi mfukoni. Unalipa ulinzi ili ukichelewa kuamka asije akaamka mtu akalichukua kabla wewe kuamka. Hayo ndio ilikuwa malezi yetu. Sasa huwezi kusema tena nyie ambao mna chumba chenu binafsi, mkirudi shuleni mnakuta chakula kipo. Nakumbuka siku moja nimerudi shule, hakuna chakula nyumbani. Nikaenda kuomba moto. Vijana siku hizi sio kama mnaenda kuomba moto. Siku hizi kuna vibiriti paka vya gesi, sijui vikoje, vingine paka vya kuchaji. Unaenda kuomba moto. Nikafika kwenda kuomba moto, nikakuta watu wanapakua chakula. Nikauchuna hapo hapo. Nikatulia pale pale. Wakanikaribisha, wakanipa chakula pale. Lakini siku hiyo walinipa nyama nyingi kuliko nilivyozoea. Mimi nishazoea marathon, kupambana. Lakini siku hiyo nikapewa sahani ambayo ina nyama ambazo nakula mwenyewe bila mtu yeyote kunisumbua. Nikala, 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 nikashiba. Nikasema sasa nitafanyaje? Ikabidi nichukue zile nyama, nikazinyonya mchuzi, nikaweka mfukoni. Zinaunguza, lakini inabidi unyanyue kaptura yako. Nikarudi nazo, nikikimbia namuita mdogo wangu, Ima uko wapi? Ili nimpe nyama. Uko wapi? Wakati naita, mama kumbe ananisanifu. Akaniita akaniambia, hebu njoo chukua nini hapa. Napita tu tap, akanikamata mkono. Umebeba nini mfukoni? Kucheki, kumbe ni nyama. Nikamwambia ni nyama nimetoka kwa mama nani, nimepewa chakula, nimebakiza, nimemletea Ima. Mama akaniambia nenda kalete sahani. Nikaenda kuleta sahani, nikazitoa zote. Akaniambia peleka pale ndani. Mama akamenya ndizi. Alipomenya ndizi, zile ndizi zikaiva. Akaniambia nenda kalete zile nyama. Nilivyompa kwa njia yake, akazichanganya kwenye ndizi, watu wakala, kwamba walikula mate yangu watajiju.
Sasa haya ni maisha ya zamani. Mimi nisiogopi kuelezea historia yangu. Siwezi kuipamba. Huo ndio ukweli, ndio maisha yaliyopita. Kuna wakati niliwafunza mpaka natembea kwenye majani inabidi nikae kwanza. Mpira siwezi kucheza. Maisha ya zamani. Sasa nikikwambia wewe nikulee kuendana na jinsi nilivyolelewa mimi. Kipindi hicho nguo kulikuwa hata hakuna. Unaenda kanisani, ukirudi umevaa kaptura ya moto, unaivua unampa mwenzako anaivaa ya moto, anarudi kanisani. Au ukipata sweta ya dada, ukishapata sweta ya dada ikivuka kwenye magoti, hamna haja ya kaptura. Unatembea zako free. Au ukipata kaptura hamna haja ya shati, unatembea. Ndio maisha ya zamani. Ndio historia yangu mimi, nimepita huko. Nikikwambia wewe uishi maisha hayo hutaweza. Sasa hivi umekuta kuna nguo paka za mtumba nyingine ziko wapi, wengine wamekufa kwa corona wamezileta huku zipo. Zimejaa kila mahali. Kwa hiyo malezi ya sasa hivi ni tofauti, lakini ile kuwa responsible, kufanya kazi. Paulo alisema nayaweza mambo yote, mambo yote anayaweza katika yeye atiaye nguvu. Anaweza, lakini siku hizi vijana wengine hawawezi baadhi ya mambo. Hawezi kufua. Sasa hivi kuna dry cleaner. Yaani vitu vile soft, vijana wa mikono ni laini. Wamelelewa kimayai, wanapendwa. Wazazi wanasema kwamba mimi sitaki mwanangu, niliteseka sana, sitaki mwanangu ateseke. Wewe mzazi umeteseka, sasa hivi umeajiriwa na serikali, serikali inakupenda. Wewe ndio jembe pale serikalini kutokana na changamoto ulizopitia. Lakini hutaki mwanao apite kwenye changamoto. Mwanao ni mnene, yani unamuona mtoto darasa la 5, la 7, yani kiuno ni kama kiuno anavaa 43 darasa la 3. Mtu ni mnene anatembea, unasema ni mstaafu ametoka kuchukua pension. Ndio malezi. Watoto wanachagua tu kitu cha kula. Wao ndio wapanga ratiba. Yaani watoto wameiba madaraka ya wazazi. Wanapanga ratiba ya chakula. Junior, what are you going to eat today? Today we are going to eat chips. Chips. Sasa today is a makande day. Hakuna makande. Mommy, I'm not going to eat makande, please. Junior anapikiwa chips zake hapo anakula. Mdomo umechafuka mafuta paka kwenye masikio. Ukiangalia hivi kitambi huku. Anavaa makoti kama ya watu wazima. Suruali ya Junior, wewe una uwezo wa kushona hapo za kwako mbili. Ndio watoto tunawapenda eti. Mwanangu Junior. Kila kitu kipo. Yaani saa zote ni kama mashine. Akitoka anaenda kuchukua biskuti. Akitoka anachukua hivi. Wanakula kula ovyo. Watoto sasa hivi wanapata hypertension, visukari, unajiuliza vinatoka wapi? Sikisa wanangu niliteseka sana, sitaki, nataka wanangu wa enjoy. Wa enjoy wapi? Unawaua. Kula ovyo bila utaratibu ni kujiua. Ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo malezi ya sasa hivi yana changamoto sana. Na huyu unayemlea hivi ni mke wa mtu wa baadaye au mume wa mtu wa baadaye. Ikifika hata umri wa kuoa hawezi kumwambia mwanamke I love you. Hawezi. Anambia riziki, nenda kaoe. John, mbona tukuelewi? John hawezi kusema kitu. Anafurahia tu kukaa na dada zake. Kwanza huyu mtoto kabla hujamzaa, mama alishajipiga sindano za kuzuia uzazi nyingi za kutosha. Hata hizi sindano zimemwaffect na mtoto. Zile sindano si za kike kike, zina hormones za kike. Anakuja kuzaliwa John, zile hormones za tangu, yani ana vitabia vya kike kike, yuko yuko tu. Kuna effect nyingi. Ningekuwa na muda naongea kuhusu, niongelee kwenye contraceptives, jinsi zinavyo affect vijana. Unashangaa kijana anazaliwa anatoboa masikio, anasuka nywele. Unajiuliza hizi tabia za kike zimetoka wapi? Zina hivi vitu hivi. Wazazi wenu wengine, kuna wazazi wao hapa wanawaambia watembee na vijiti. Vijana wanapata mimba, wazazi wanawapa vidonge watembee navyo ili eti familia yetu isipate aibu. Tembea na P2. Vijana sasa hivi wanajisikia freestyle, kisa kuna vidonge vya P2. Nawaambieni hivi vitu hivi finali uzeni, kansa za uzazi hazitaisha. Kama nimesema vibaya mtajiju. Kuna malezi ambayo sio lazima tuelezane ukweli, tuambiane ukweli. Na nikimaliza na sepa zangu, Naeleza ukweli mwanangu, acheni. Mnajisikia raha kutembea na mwanaume huyu, mwanaume huyu, mwanaume huyu, mnajiona mko raha kwa sababu mna vidonge vya kuzuia mimba na vya kutoa mimba. Sio sawa. Kuna vitu vingine havizuiliki. Funga moyo wako, jipe adabu. Uwe kama mbuzi. Funga. Kula urefu wa kamba yako. Mambo ya kukata kamba na kuzunguka kuzunguka kwenye mashamba ya watu acha. Utakuta huko mashamba mengine yana mahindi yenye dawa. Pigwa dawa, unarudi huko umevimbiwa. Adabu wanangu, adabu. Sio kwa sababu unaona bahari, unaona ile bahari, unaona kama ni carpet, lakini sio sehemu nzuri ya kulala pale. Si unaiona bahari inavutia la kama carpet, nenda kalale pale juu, unazama. Ndivyo ilivyo. Sio kila mtu aliyekuja hapa unaona tu amejipaka sijui. Na sasa hivi kuna paka dini za makeup. Baba Mtakatifu Francisco anasema makeups dini. Kuna dini zimepakwa makeup. Makeup ni kama face plastering. Unapaka uso, kina dada wanajua sana. Unapaka uso hata kama una makorongo na nini, unaweka nini, unakuja unaongea pale habari. Lakini mvua ikinyesha unaona mtu anaruka kama swala. Adui wa makeup ni jasho na mvua. Sasa kuna vitu vingi vimefanywa makeup mpaka dini. Kuna dini zimefanywa makeup. Watu wana exaggerate, wanapata maupako, sijui wanaanguka, wanaonyesha kwenye TV kwamba wanapata upako. Lakini ingia ndani uone. Unaona dada amejipodoa, unafikiri ni mzuri, ndivyo alivyozaliwa. Nenda kwake asubuhi kama atamka. Lazima mjue vitu ambavyo vimefanywa makeup duniani huko. Hivi mnavyoviona ni vizuri hivi. Ni vitamu, vinaonekana ni vitamu, lakini vinamaliza. Jipe adabu mwanangu, jipe adabu. Pengine utapata mtu wa kukuambia direct hivi, nakuambia. Nakuambia mwanangu, jifunze kujipa adabu. Jilee mwenyewe. Walezi wanalea, lakini hakuna mlezi mzuri kama nafsi yako. Jipe adabu. Mbwa akienda mahali huwa asahau mkia wake. Anaenda nao. Mimi kama Padre Prosper, hakuna siku nitaenda mahali niache kuwa padri. Naenda na upadri wangu. Nikijua hata kama sijavaa kanzu najua mimi ni padri. Na vigezo na masharti vya padri vinajulikana, lazima nivifuate. Na wewe jua ni kijana Mkatoliki. Popote utakapokuwa hakuna mahali utakuwa wewe umeenda disco, umeenda wapi, wewe ni kijana Mkatoliki, haubadiliki rangi. Jipe malezi. Sio unakuwa tu mtakatifu ukiwa kanisani, ukitoka jambazi. Maisha ndio bila kuili. Sio. Mtajuta kunialika hapa. Ni ukweli wanangu. Najaribu kuambieni malezi sasa hivi yana changamoto. Jilee mwenyewe. Ti wazazi, lakini hakuna mlezi mzuri kama kujilea mwenyewe. Unajua sasa hivi kuna ambayo vitu vibaya na vizuri. Fuata kile kilicho kizuri, jikomeshe, jipe adabu, jitengenezee maisha yako ambayo ni ya kimungu Mungu. Usimwache Mungu. Yaani ukimwacha Mungu kama kijana umeisha, umeisha. Hutavutia. Utatafuta mtu wa kukuoa, utakaa sana hapo. Utafuta kazi, utakaa hapo. Utatafuta si unaomba si scholarship wapi, unajiona kama si una mapepo, sijui umelaaniwa, sijui ukoo wa kwenu, sijui hujatoa sadaka, lakini ni wewe umekaa mbali na Mungu, unashindwa kuyafanya mambo ya Mungu. Hufurahi, Yesu hayuko live tena kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuwa live. Christus vivit, ndio waambieni. Christ is alive. May the good Christ be alive in you. Naomba Yesu mwema awe alive kwenye moyo wako. Watu wakikuona hawakutani na Yesu. Wasije wakasema vijana hawa hawaaminiki. Badala ya kuacha kuwaamini vijana, wawaamini kwa sababu wamekaa karibu na Yesu. Na Yesu ndiye anayebadilisha watu. Asanteni. Baba, muda.
Mapendo daima. Kwa niaba yetu sote hapa, naomba kijana mmoja aje hapa aweze kumshukuru Padre kwa nasaha na mafundisho haya. Kijana mmoja aje hapa kwa ujasiri mkubwa kabisa. Njoo mshukuru kwa niaba yetu sote. Labda ingependeza pia na kijana wa kike aje hapa, kwa sababu nasaha zetu zote zimekita sehemu mbili.
Karibu.
Mapendo. Baba, asante sana. Unajua maisha yako na yangu hayajatofautiana sana, ingawaje bado ninakuwa. Mimi nilikuwa nikitoka shule nakuta msosi hamna, naenda kwa wafyatua matofali wanapima vipimo kwamba utalima mpaka hapo utapata 2000. Nikipewa 2000 naenda kununua msosi napeleka nyumbani. Wanajiuliza umepata vipi? Nasema mbinu za kiufundi baba. Asante sana. Kiukweli mimi nikushukuru, lakini bado nilikuwa na swali. Unajua sisi bado ni watofauti, ni wapambanaji. Na nina rafiki yangu mmoja katika kupambana kwake alitoka mkoani akaja Dar. Alipofika Dar akamwacha mke wake mkoani na watoto kadhaa. Baada ya hapo alipofika Dar akakutana na wale ambao hawajavifunika. Kwa hiyo akamchukua akawa anaishi naye kama mke mpaka leo. Kwa hiyo napata wazo kwamba kuna dhambi aidha kuna rana yote juu ya yule mwanamke aliyemwacha nyumbani hali hajafunga naye ndoa. Hilo ni swali langu. Lakini nikushukuru kwa kweli umegusa nyanja mbalimbali sana. Asante sana.
Basi ameuliza swali. Kuna kitu ambacho mimi nakiamini. Hili swali ni zuri. Kama wewe ni kijana wa kiume, epuka kuchezea vijana wa kike. Tena unawachezea, unawaahidi kwamba utakuja kuwaoa, alafu baadaye unakuja kumkick out, unapata mwingine unafunga naye ndoa. Mbona mmeguswa sana jamani? Kuguswa huko kwio jamaa. Sikilizeni, hii kitu ni muhimu, nisikilize vizuri kama kijana. Nimewahi kurusha kwenye Instagram. Nikasema kama wewe ni kijana wa kiume na umeweka msururu wa wanawake, umewadanganya, nitakuja kukuoa sijui na nini, unawapa hivi na hivi, alafu mwishoni ukaja ukachukua mmoja, wale wengine ukawajibu mbovu au ukawajibu kwa kujimwamba fai, uwe makini. Hiyo ndoa yako inaweza ikapata laana kwa sababu umeacha maumivu kwenye mioyo ya watu. Hawa watu uliowaumiza, hawa watu wanasali pia kwa Mungu. Watakustaki kwa Mungu tu. Watasema, Mungu amenichezea maisha yangu, amenifanya hivi na hivi. Mungu hakika atasikiliza sala zao. Utashangaa hata ndoa yako haikai hata mwezi. Ni vita, ni noma, ni ngumi, ni kila kitu. Unatafuta sababu ni nini, lakini hujui sababu ni nini. Ndio maana hata kama imekuwa umewahi kuwa na mahusiano na mtu kabla ya ndoa, ikiwezekana omba msamaha. Mwambie Bwana, mimi upendo wangu umenielekeza huku, na kuomba tu unisamehe. Kiri. Anaweza akakataa, anaweza akachukia, lakini bora umeshaomba msamaha. Lakini kuondoka kwa ubabe na kuachia watu maumivu na kuambia unajifungashia kifurushi cha kwenda kuteseka, kwa sababu mioyo ya watu inasali. Utastakiwa kwa Mungu tu. Utakuwa kama Sauli na Daudi. Daudi alipokuwa anaonewa alikuwa analia kwa Mungu, "Ee Mungu nitetee." Mungu akamtetea. Usicheze na hisia za watu. Epuka. The same upande wa kiume hiyo. Wanawake. Wapo wanawake ambao wamewaacha wanaume. Wapo kina mdada waliacha wanaume kibaya vibaya. Unakuta mtu amehangaika, amekupa kila kitu, amejitoa mpaka akauza sijui nguruwe, akakulisha, akakununulia wigi, akakununulia sijui viatu vya juu, ukatembea kama sijui kimalaika cha wapi. Leo hii unapata tu mtu mwenye sijui Prado, sijui mwenye Harrier. Leo unakuja kumwacha, unamwambia mimi I don't feel like being with you. Nakuambia mwanangu, nakuambia Mungu anasikiliza vilio vya watu vya ndani. Kuna maumivu ambayo mtu hawezi kuyatangaza kwenye maiki, wala hawezi kumwambia mtu, atamwambia Mungu na Mungu atasikia. Epuka kuacha maumivu kwenye mioyo ya watu.
Aga vizuri, kaa chini, mwambie kwamba ni hivi na hivi, kweli imekuwa hivi na hivi. Tamaa zako zisikufanye ujibu vibaya, alafu ujivuzulie laana kutoka kwa watu. Jitahidi, jitahidi. Wapo wengi wameacha maumivu kwenye mioyo ya watu. Kuna watu wameacha watu kibabe. Watu wana maumivu pande zote mbili, wanawake na wanaume. Wapo waliochezea wengine. Na ndio maana kuna siku moja nimewahi kusoma message fulani hivi kwenye Facebook. Imeandikwa hivi, hivi mwanaume wako wa kwanza yuko wapi sasa hivi? Wameandika. Sasa nilishangazwa nikaamua kusoma comment. Dada mmoja akasema yule ni mume wangu mpenzi, niko naye mpaka sasa hivi. Akasema safi. Mmoja akasema ile ng'ombe sijui iko wapi, natamani kama ingechinjwa, alafu ikishachinjwa isagwe sagwe, alafu iwekwe kwenye lami ikanyagwe na gari, alafu ile nyama itolewe ipelekwe kwa irushwe baharini, samaki wale, samaki wakishakula wajisaidie, alafu kile wapeleke tena. Yani nikasema we, kuna watu wana maumivu. Kina baba, wazee, vijana, acheni kuwatesa kina mama. Mmewaumiza, mmewaahidi vitu vya uongo, mmewaacha solemba, mmechezea usichana wao, mmewaharibu. Kila siku anakuwaza, akikuwaza anaona ng'ombe fulani hivi. Hajawahi kuwa salama akiwaona wanaume. Wengine wamechezewa hivyo mpaka sasa hivi wameogopa kuolewa kwa sababu wanaona wanaume wote pengine ni manyangumi tu. Wana maumivu, wanaogopa kuingia kwenye mahusiano. Ipo hivyo. The same, wapo wanaume ambao wakiona msichana, yani wanaona kama sijui ni nini, wana resist kwa sababu wameumizwa, wamejitoa. Yani mpaka akajikuta mshahara wake wote kila siku ni kwako tu. Na wewe kila siku unasema sijui hivi na hivi, hivi na hivi, nahitaji nani, na kitenge sijui, mama sijui anaumwa. Kila siku unatuma hela, lakini unakuja tu kumwacha tu. Ah, mimi kwa kweli sihitaji tena, it's over. Unaandika message moja tu, it's over. Na haya yanaumiza jamani. Kuna kijana mmoja wa kiume alikosana na kijana wa kike, wakakosana. Yule kijana wa kiume akapiga simu, piga simu, piga simu, piga simu, piga simu. Yule dada anaona simu kabisa, sasa sipokei, ameniudhi sana, sipokei. Akapiga simu, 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 simu mpaka zikafika miss call karibu 200. Msichana anaangalia hivi, sipokei. Kesho yake akapata taarifa yule kijana amefariki. Mpaka leo yule dada hajawahi kupona. Anakuja anauliza, father, alikuwa anataka kuniambia nini? Alikuwa anataka kuniambia nini? Kina dada, acheni hasira. Mnaniangalia? Msiniangalie, nawaambieni kina dada, acheni hasira. Pokeeni simu mjibu kitu mnachoulizwa. Utajiadhibu wenyewe. Oh, mimi I don't want, I need to be free. Free hiyo kwio. Pokea simu wewe. Utakuja kujipiga kisu ambacho utashangaa. Msichana anajiuliza, yani huyu amekufa, alikuwa anataka kuniambia nini? Nenda kwenye kaburi sasa kafukue. Umuulize, alikuwa anataka kukuambia nini? Kuna vita vingine unajikomesha mwenyewe. Hupokei simu, hujibu message. Na watu mmekaa miaka 10, sijui 5, sijui mingapi. Jibu. Una sehemu kwenye moyo wa mtu. Mahusiano yanaumiza wewe. Yanaumiza. Onea huruma moyo wa mwenzako. Pokea simu. Unamwangalia nani? Vijana mnauana nyie wenyewe tu. Mnacheza na hisia zenu. Wewe unakaa hapo. Hupokei simu, mwenzako anakupigia. Oh, si, I don't feel, niko kwenye mood. Mood nini hapo? Pokea simu hapo. Utajiumiza. Ni kisu. Wengi wanashindwa hata kusali, wanashindwa hata kula, wengine wanapata vidonda vya tumbo, wengine mnaugua, mnakufa mapema kwa sababu ya mahusiano. Kuna watu wana vidonda vya tumbo hapa, hawawezi hata kula kitu kwa sababu ya mahusiano mabaya. Mnaumizana nyinyi wenyewe vya hasira hasira vya ajabu ajabu. Chungeni hasira. Mtu anachukia haongei.
Wiki nzima unajikanga na hasira yako. Jumapili akikukuta unaanza kucheka. Sasa ya nini kifurushi chote cha wiki nzima unajikanga cha nini? Yaani mimi nilikuwa sitamani kukuona kabisa, yani I felt like yeah, I'm dying. Why are you killing yourself, my brother? Unajiua nini dada yangu? Mahusiano yana maumivu, lakini naombeni, kama ukiingia kwenye ndoa, aga ulikotoka. Kama kuna vigango vyako, aga. Nafikiri ni ile swali nimemaliza nadhani, na muda umefika, mdomo uishie hapa sasa.
Baba, kuna maombi. Baba Mlezi Karizia, kuna maswali matatu tunaomba uyapokee kwa wakati mmoja.
Okay.
Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Miri.
Mapendo. Swali langu ni hili. Nifanye nini ili niweze kushinda dhambi za mazoea? Na mbona kila nikiungama baada ya siku 3 au 4 naanguka kwenye dhambi ile? Tufundishe namna ya kuepuka na kuishinda dhambi ile ituzingayo kwa upesi.
Sawa.
Asante. La pili.
Mapendo daima.
Daima.
Kutokana na mafundisho ambayo tumejifunza leo, swali langu ni hili: ni namna gani kanisa Katoliki linaweza kuokoa maadili ya vijana wa sasa?
Asante, karibu.
Mapendo.
Daima.
Swali langu mimi litajikita katika mada aliyokuwa unazungumzia kwa sasa, mada ya mahusiano, Father Kessy. Vijana wengi wakati tunaumizwa, niseme hasa kwa kike kwa sababu mwenyewe ni wa kike, tumekuwa tukitafuta mbinu za kuweza kumrudisha yule kijana arudi katika himaya yetu, aidha kufanya spell au vitu vingine. Je, ni sahihi kutengeneza au kuchukua novena yoyote ile na kuisali kwa kufunga ili kumrudisha yule kijana? Ni sahihi nikifanya hivyo?
Haya. Tulia, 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 tulia. Tuanze na swali la kwanza. Tuanze na swali la kwanza. Dhambi ya mazoea. Dhambi ya mazoea. Ukweli ni kwamba kwenye, nisikilizeni vizuri. Ukweli ni kwamba unaposema nafuata ufalme wa Mungu, shetani pia ana ufalme wake. Ukisema the kingdom of God, that means there is a king inside. Ufalme wa Mungu, maana kuna mfalme ndani, ni Mungu. Ufalme wa shetani kuna mfalme ndani yake ambaye Lucifer pengine na jeshi lake shetani. Sasa unapotangaza kwamba mimi niko this side, this kingdom, ina maana wewe automatically umekuwa adui wa kingdom nyingine. Maanake huyu naye amesikia, hata lala, atapambana akurudishe kwenye nani yake, kwenye ufalme wake. Na ndiyo maana wewe unaanza unatangaza kwamba jamani, sasa hivi sitaki tena kukaa na Joni. Kila siku Joni ananiletea ujinga, kila siku uzinzi tu uzinzi, siende kumsalimia ghetto. Mungu unajua, naenda kuungama, unaenda kuungama. Mungu sasa hivi tena kwa Kwaresma imeanza. Mungu naanza, naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, amina. Umeondoka zako tena, umekaa nyumbani unajiandaa jioni urudi sijui fellowship ya charismatic ile. Umekaa jioni unashangaa jioni huyo hapo, unasema Mungu wangu. Ukishamuona kwanza unaanza kusema moyoni, shindwa pepo, shindwa, shindwa, shindwa. Unashangaa jioni anakuja anakuambia, na hakosi mistari. Naambia unajua ni kweli umefanya mno kwa haraka hukunishirikisha. Unajua ungeniambia tu hata mimi ningejua. Sasa mimi sikujua, nilikuwa nimekuja na nini. Mnaongea pale, mnaongea pale, baadaye basi twende tukakae tu ndani. Hiyo ndio hivyo, tunaomba hayo, wasikuwa ni hivyo. Kwa hiyo mwishoni jioni anaondoka tena, unajiuliza hivi nimetoka wapi sasa hivi? Mbona niliungama asubuhi? Kesho naenda kuungama tena. Ndugu zangu wapendwa, wakati unashindana na dhambi fulani, lazima ujue uwanja wako wa kupambana na dhambi fulani. Ndio maana niliwaambia ukiwa umevaa sketi ya majani, usikae karibu na mbuzi. Mwewe anajua vizuri akipambana na nyoka kwenye ardhi hashindi. Anachofanya anamnyanyua nyoka juu, anambadilishia battlefield. Ule nyoka anakosa balance, ana shida ya gravity. Mwewe anaanza kumdonoa. Anajua kabisa nikipambana naye hapa chini ataninyonga. Nyoka ana misuli, anaweza akanisokota kakunja miguu yangu. Sasa kilichopo ngoja nimpandishe juu ili ahangaike kutafuta balance. Anabadilisha uwanja wa mapambano wa kupambania vita vyake. Na wewe Kama unatangaza kuacha pombe, huwezi kwenda kusali ukiwa baa. Mungu, mimi nitakaa tu hapa na wenzangu, nitakuwa nakunywa maji tu. Unakunywa maji? Hivi unajua ofa ikipita itakuwaje? Kwa hiyo kuna baadhi ya dhambi ambazo lazima ujikite katika kuondoka kwenye mazingira. Pengine dhambi ya kutazama picha mbaya kwenye simu, pengine pornography. Lazima uepuke mazingira ya kukaa mwenyewe. Kaa na watu. Hutaangalia pornography ukiwa na watu. Labda kama umejikunjia tu unaangalia hivyo wengine hawajui nini. Lakini ukikaa na watu, changamana na watu. Acha mambo ya kujifungia fungia chumbani. Kukaa idle. Kukaa idle wanasema ni workshop ya shetani. Ukikaa idle bila kufanya kazi ni kama vile unauza duka la shetani. Mawazo mabaya yatakuja tu. Yatakwambia angalia picha hii, ataangalia picha hii, mwishoni masturbation. Ina maana hamjasikia? Ndio hiyo. Ndio hiyo. Epuka mazingira. Lakini kijana, fanya mazoezi. Kuna dhambi nyingine inabidi ufanye mazoezi uwe fit. Kwa sababu usipofanya mazoezi mwili unakaa tu, unatamani kila tamaa tamaa zinakuja tu. Utakuwa unawazawaza tu vitu vya dhambi dhambi tu. Kwa hiyo sala vile vile, kujikita kwenye mambo ya sala, kusoma maandiko. Kuna watu hawasomi. Hata Biblia mnajifanya mnazo kwenye simu lakini hamzisomi. Mnaangalia vitu vingine. Sasa hivi wokovu upo karibu sana na sisi. Ukitaka kila kitu, hata mimi shajara naandikia kwenye hii simu yangu hapa. Natoa tu naenda kuprint kutoka kwenye simu. Wazee wanasema naandika kwenye simu. Nikiwa natembea kwenye gari na rekodi. Pambana na shetani kila mahali. Natuma kwenye mtandao kwa nini? Yaani kutakatifuza mtandao. Shetani pia ana ufalme wake, anapambana. Anakazana kuweka picha za utupu nini kwenye mtandao. Ndio maana kanisa linasema media, jamani media. Unaona Radio Maria, Jugo Media zote hizi Tumaini wako hapo. Kwa nini? Kwa sababu wanataka kutakatifuza ulimwengu. Shetani halali na yeye analeta kila kitu kwenye mtandao. Kanisa na lenyewe linapambana kuhakikisha kwamba Yesu anakuwepo pia. Mtandao ni njia rahisi sana ya watu kukutana na Mungu. Shetani pia anaitumia. Kanisa halijalala, linajua effect. Sasa hivi unaja kubeba shajara, umebeba simu, unasoma masomo ya siku, kila kitu huko hapo. Umeshamaliza. Kwa hiyo yote hizi ni njia za kupambana na muovu shetani. Kwa hiyo wewe kama kijana tunaweza tu tukakushauri hayo. Wa mwisho kumalizia ni wewe. Lakini kuna dhana ya kuungama dhambi. Ukishaungama, ukiwa pengine kanisani, unasikia dhamiri inakukumbusha. Inakuambia unajifanya nini kusali hapa? Wewe si unazinigi na nani wewe? Unasikia hakuna mtu anakuambia, ila unasikia kitu kinakuambia. Huyu ni muovu. Umwambie nimeshaungama. Mjibu ndani ya akili yako. Usinisumbue, nishaungama. Mimi ni mtoto wa Mungu, nimesamehewa. Endelea na shughuli zako. Wakati dhamiri na kuchunguza inakwambia, unajifanya nini? Mbona una dhambi zako za siri siri tu hapa? Unamwambia niliungama. Ongea mwenyewe ndani. Sio upige kelele. Jiulize, nishaungama. Mimi ni mtoto wa Mungu. Moja hapo ya shida iliyopo, wengi wanaungama, alafu wakitoka kwenye maungamo hawaamini kama wameondolewa. Wana wasiwasi hivi, ina maana tayari. Unataka ujisikieje? Sala sio mpaka ujisikie vizuri. Sala umeungama na una imani kwamba Mungu amenisamehe. Hiyo ni safi. Kwa hiyo wanangu, kuhusu kupambana na dhambi ulioizoea, kuna vita. Shetani naye halali. Umejiunga kwenye ufalme wa Mungu, ufalme wa shetani na wewe wenyewe utatafuta kila mbinu kukurudisha kwenye ufalme wake. Na wewe pambana, badilisha mazingira. Kuna mtu ambaye akikupigia simu lazima mtaingia tu kwenye mahusiano, mtapigiana video chafu. Unajua kabisa huyu ni Johnny. Ili neno nimelitumia Johnny leo sana. Au tuseme Andrea basi. Huyu ni Andrea. Sasa unajua kila siku unapoongea na Andrea kwenye simu, mnaingia kwenye video calls na kuishia kwenye dhambi. Kwa nini? Epuka. Mwepuke. Jidhibiti. Sio kitu kirahisi. Ndio maana niwaambieni, anayeweza kushinda tamaa zake amemshinda adui mkubwa kuliko wote duniani. Kwa hiyo pambana. Pambana, dhambi sio mchezo. Sio kitu kirahisi, ni vita. Ndio maana kituo cha 13 cha njia ya msalaba kinasema mara tu baada ya kufa ndio mwisho wa vita na masumbufu ya Kikristo. Ndio vita vinaishia hapo. Mpaka siku unaingia kaburini utapambana na dhambi. Hakuna siku useme basi nimepumzika, shetani amenihurumia. Atapambana na wewe. Alipambana na Yesu mpaka msalabani.
Mpaka yule mwizi akauliza, jamani, wewe umuogopi Mungu? Hili ni swali ambalo tunapaswa na sisi pia tu tukijiuliza. Wewe kijana unavyoishi, hivi umuogopi Mungu? Yule mwizi mwema yule aliyeahidiwa paradiso alimuuliza mwizi mwenzake, wewe umuogopi Mungu? Sisi tumefanya yanayotustahili, huyu hajafanya kitu. Wewe mnamstumu, umuogopi Mungu? Hilo ni swali ambalo kila mtu ajiulize leo. Hivi umuogopi Mungu? Jinsi unavyoishi, jinsi unavyotukana, umuogopi Mungu? Hilo ni swali letu. Swali jingine la pili, nikumbushe tena. Ni namna gani kanisa Katoliki linaweza kuokoa maadili vijana wa sasa hivi, kuwaokoa? Jinsi mlivyo hapa mnafanya nini? Tulivyokusanyika hapa tunafanyaje? Unaona mnapata semina, mnafundishwa mafundisho. Hii yote ni program ambayo inakazana kuwatoa vijana kwenye dhambi na kuwaleta kwenye maadili. Kanisa lina mbinu nyingi sana, hata kutumia media, vile vitu ambavyo mnavipenda penda kama hivi beach masi mlivyo huku hivi, yote hizi ni jitihada za kuwaweka karibu na Mungu. Mjue tunu. Vijana lazima tunajua mbinu zenu. Ukimleta kijana hapo kumpigisha rosari hapa asimame muda mrefu, hajisikii. Hatajisikia. Kuna wakati mwingine tunabidi kuwachangamsha, wape nyimbo zenu, mtafanya hivi, mnaimba, mnafanya. Lengo ni kuwarudisha kanisani na kuwafanya mlipende kanisa. Lakini wa mwisho kujitahidi ni wewe. Kanisa linahangaika sana kuhangaika na vijana mno. Lina semina hata shuleni huko makatekista wamejaa, wanahangaika kufundisha dini. Kwa nini? Ni kumwokoa kijana akae kwenye line ya imani. Kwa hiyo kanisa lina mbinu nyingi sana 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 sana, nyingi sana. Ehe. Swali la mwisho ni kuhusu kama ulikuwa pengine na mchumba wako, si ndio? Alafu akakuacha. Unasali au sio hivyo? Unasali novena gani ili uweze kumrudisha? Lazima ujue hata kwenye ndoa ya kanisa Katoliki lazima upendo uwepo. Unaulizwa, je, unampenda huyu kwa moyo wako wote na kwa radhi umejitoa umejizima data kwa ajili yake? Ndio. Ukisema hapana, unaambiwa chagua mwingine. Mwingine. Kwa hiyo hata kama unasali novena na Mungu hataki ukae na huyo mtu, atakuonyesha pia njia nyingine. Kwa hiyo upendo siku zote kamwe haulazimishwi. Usimlazimishe mtu ambaye hakupendi. Usikubali kabisa kumlazimisha. Kuna vitu vya kuforce, usiforce mtu akupende. Nakwambia, yani ukishaona hizi dalili mtu anipendi, ameniweka hivi, sepa, ni ngumu, inauma. Unampenda, umejitoa data ya Mungu, nampenda, naomba nihurumie. Hahurumii mtu, ondoka. Ishia. Kaanze maisha mwingine na mtu mwingine. Ndio maana mtahojiwa kwenye maswali ya ndoa pale. Je, umeamua pasipo shuruti, kwa hiari yako mwenyewe, bila kufosiwa na wazazi, bila kushauriwa na marafiki, umejitoa data peke yako? Ndiyo. Na huyu anaulizwa ndiyo. Uko tayari kuwapokea watoto mtakaopewa na Mungu iwe sijui nini? Ndiyo. Yaani wote ikishakuwa ndiyo ndiyo, safi. Lakini kukazana kusali novena ni jambo zuri kusali. Sali, usiogope. Kwa sababu kuna wengine pia wanatekwa na muovu. Kuna wengine unakuta walikuwa na nia njema lakini shetani akawakamata hapo katikati. Unaweza kusali pia Mungu akamrudisha kwako vizuri. Sali, usiache kusali. Na sala sio lazima iende kwa jinsi unavyotaka wewe. Utamwachia Mungu atakalo lifanyike. Najua hapo itakuwa ngumu kwa baadhi yenu. Kwamba kuna wengine Mungu anasema, yani umeamua kumchukua kabisa Andrea kutoka kwangu. Yani Mungu nilivyokusii Bwana. Kuna usemi, sio usemi. Kuna mtu mmoja, kuna dada mmoja alikuwa anasali, anamwombea kijana mmoja, naomba aweze kuwa mchumba wangu, ni mpagani, naomba umbadilishe aweze kuwa Mkristo. Mungu akambadilisha, akabatizwa, akaendelea kusali, Mungu naomba awe mtu mzuri, akasali. Yule kijana akaanza kusoma masomo. Baadaye akaendelea kusali, Mungu naomba umtetee, uwe naye. Ikafika mahali akaomba kwenda seminari yule kijana wake. Akaendelea kusali, baadaye akawa padri. Sasa hapo ni sala imetakuwa imepitiliza au nini hapo? Utamlaumu Mungu? Sijui sasa, lakini sali, sikuambii uache kusali. Sali mwanangu. Sala inatoa majibu.
Na mojawapo ya majibu ya sala pia ni hapana. Hapana ni mojawapo ya majibu pia ya sala. Sio ndio tu kwa jinsi unavyotaka wewe. Kuna mengine unaomba lakini Mungu anakuambia jibu lake ni hapana. Anakufahamu. Mungu kuna vitu ambavyo anajua akikupa unakufa kesho. Kuna mtu hapa huwezi kumpa, kuna maskari hawapewi bunduki kwa sababu ni short tempered. Yaani akishika bunduki ndiye anakupiga saa hiyo hiyo. Anaweza kushangaa akaona panya amepita hapo kusikia piu piu. Anajua kuna watu ambao Mungu hawezi kuwapa vitu, anakusubiri kwanza ukomae. Atakupa siku nyingine, au anakuambia nakuepusha na huyu, nataka uwe hivi. Kwa hiyo jifunze kupokea pia mapenzi ya Mungu licha ya wewe kupenda. Unapenda ndio, sawa, lakini umependa mahali ambapo pengine haupendi. Ukiona umependa mahali ambapo hupendwi, ridhika. Mwambie Mungu, nipe uvumilivu nipokee, inauma lakini ninaondoka, ili bora uumie kidogo sasa hivi kuliko uje ukae na mtu ambaye atakupiga mapigo mwaka mzima, umemuoa na hakupendi na huwezi kuachana naye. Maisha yako yote ni ya kulia tu. Bora ulie kidogo kwa kuachwa, ukatafuta ambaye anakupenda na muishi kwa pamoja, kuliko muishi na mtu ambaye wewe unampenda unamtesekea, lakini yeye hajali, hana shukrani, ni maumivu tu. Utaishi kama vile uko jehanamu. Na tunavyojua ndoa ni msalaba. Ndoa ni maandamano ambayo msalaba unakaa mbele. Ndugu zangu, wanangu, nimeongea mengi. Nawashukuruni sana kwa kunialika. Asanteni. Kama sikujibu kwa jinsi mnavyotaka, utajibu.
Asante, asante sana baba. Kabla hatujampashia na kumpongeza, kabla ya kumpashia na kumpongeza, tunamwomba dada yetu mpendwa aseme neno fupi, sekunde 2 ikiwezekana, neno la shukrani kwa niaba ya vijana wote.
Lakini mdomo wangu ndio huo. Asante sana.
Karibu.
Tumsifu Yesu Kristu. Mapendo daima. Ningependa kumshukuru Father Kessy kwa kutupa semina nzuri, kwa kutupa mawaidha mazuri, na hata sisi mabinti wa kike tunaosoma tutajilinda vema na tutakuwa na mahusiano ya mapema. Tutajilinda mpaka muda utakapoturuhusu kwa vile ambavyo baba yetu Kessy ametuambia. Asante.
Asante sana. Vijana mapendo, vijana mapendo daima. Aya, sasa tutajiandaa kwa ajili ya adhimisho la sadaka misa takatifu, lakini kabla ya kujiandaa naomba tumpashie baba. Baba mwezeshaji, tunakuomba ujongee hapa mbele tukupe maua yako. Tutampashia na kwa namna kuu mbili jamani, si ndio eh? Naomba sote kwa umoja wetu tusimame kwa heshima ya mwezeshaji wetu mkuu, tusimame. Kwanza kabisa tutampa matatu makofi ya nguvu, kisha tutampashia kwa mwendo wa treni. Tunajua siku hizi tuna SGR, si ndio eh? Ehe. Ya kwanza tutapiga nikihesabu 1 2 3, makofi matatu tu, usizidishe. Pili tutaanza kidole kimoja kimoja. Hiki kidogo, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, SGR anachanganya mpaka Dodoma, si ndio? Haya, matatu kwanza ya nguvu. 1 2 3. Tuanze SGR. Cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano. Twende kwa kasi, matatu ya nguvu. Tumwambie abarikiwe na Mungu. Asante sana baba kwa uwezeshaji wako huo.